Karibu Tuzo Online.
Bwana mchezaji wa JAYRUTTY Inno Loemba akiwa na tajiri hapo na anakabidhiwa gari lake rasmi kama ambavyo unatazama hapa.
Isaya, ingiza maneno hapo.
JAYRUTTY alitoa ahadi ya kusajili mchezaji mmoja kwa Simba na mchezaji huyo ni Inno Josephine Loemba ambaye kwa hivi sasa anakabidhiwa gari yake hiyo hapo na tajiri JAYRUTTY akiwa anaendelea kutoa maelekezo ya hapa na pale. Inno Loemba amekuwa kwenye kiwango bora sana kwenye mechi zake kadhaa za mwisho ikiwemo mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga kule visiwani Zanzibar. Na leo tajiri anaona mchezaji wake amkabidhi usafiri anapokuwa anafanya shughuli zake, basi iwe rahisi kwake kwenye misele yake ya hapa na pale, iwe ni rahisi. Inno Loemba nyota kutoka Jamhuri ya Kongo kule wanakosema Brazzaville. Na hapo anakabidhiwa funguo yake rasmi ya gari mbele ya mwanasheria wa Simba. Inno Loemba anakwenda kwenye ndinga yake hapo rasmi baada ya kukabidhiwa funguo na JAYRUTTY. Gari yenyewe ndo hii hapa. Wataalamu mnaweza mkatuambia thamani ya gari, wale wataalamu wa kudukua dukua, hii ni gari gani, ya mwaka gani, bei yake sokoni kwa hivi sasa ipoje? Hii hapa Crown ambayo amekabidhiwa Inno Loemba. Wachambuzi wa magari mnaweza mkatuambia kusema hadhi ya hii gari ipoje, lakini ndio ambayo mwamba Inno Josephine Loemba amekabidhiwa na tajiri. Anamwangalia hapa kijana wake ambaye amemsajili, alitoa ahadi, ametimiza, na sasa na kisha kijana wake hapati tabu kwenye safari za kuelekea mazoezini na kadhalika. Huyu hapa JAYRUTTY. Inno anaendelea kupewa maelezo na mwanasheria wa Simba. Shaikagua ndinga yake vizuri. Baada ya kukabidhiwa ndinga, tumsikie kidogo kile ambacho anakiongea.
Subiri hapa, utasikia mambo kutoka. Sasa hapa tunasimama aje?
Salama.
Bwana, tunaona umemkabidhi gari Innocent Loemba. Pengine watu wangetaka kufahamu umemkabidhi gari aina hii ya Crown, uongee kidogo.
Nashukuru sana ndugu waandishi. Leo ni siku njema, ni siku nzuri ambayo tumekutana hapa. Nimeshuhudia tukimkabidhi gari Innocent Loemba. Sauti ndogo. Tumemkabidhi gari kwa ajili ya matumizi yake Inno Crispin Loemba, na nia ni kwamba sisi Loemba ni mchezaji ambaye tumemleta sisi, tumemsajili sisi, so tunahitaji awe comfortable, na tunafanya hivi katika kukuza thamani ya mchezaji wetu pamoja na kukuza thamani ya klabu ya Simba Sports Club. Haya ni mambo ambayo waga tunaahidi na sisi JAYRUTTY waga tunayatekeleza. Na ifahamike kwamba sio tu kwa Inno Loemba, na hata kwa baadhi ya wachezaji wengine wa Simba tutawakabidhi magari. Leo mmeshuhudia tumemkabidhi Loemba, nadhani next week au end of this week au even weekend hapo tutakabidhi tena gari nyingine tatu kwa wachezaji wengine wa Simba watatu. Tutakuja hapa hapa.
Na zitakuwa gari mpya, gari za kisasa, gari zenye thamani ambazo zitaongeza thamani yao pia kama wachezaji. Tunataka wachezaji wawe comfortable, waweze kufocus kwenye kucheza, kutuletea matokeo sisi wana Simba. Yes.
Kunakuwa kuna sababu nyuma ya utoaji wa haya magari au ni zawadi tu mkiamua mnampa mchezaji?
Hapana, huu ni tupo katika series ya mambo ambayo tuko kwenye mkataba wa JAYRUTTY na Simba Sport Club. Yeah.
Kiwango cha mechi ya dabi pia kinasababisha Loemba leo kupewa gari.
Hapana, hatuja focus kwenye mechi ya dabi tu. Loemba ni mchezaji mzuri na iwe mechi ya dabi ziwe mechi nyingine, mechi zote zina carry uzito wa point 3. Kwa hiyo hii ni motisha kwa wachezaji wetu ili waweze kufanya vizuri katika mechi zijazo.
Na umesema huu ni usajili wako, unaridhishwa na performance yake anavyofanya uwanjani hadi hivi sasa?
So far Loemba anafanya vizuri, sio tu kwa sisi JAYRUTTY na kwa kila mwana Simba anaona hilo.
Unajisikiaje kuleta mchezaji na akafanya vizuri mapema kabisa?
Kiukweli tunajisikia faraja.
Ningependa kufahamu pia ni vigezo vipi ambavyo vitakuwa vinatumika kuangalia zawadi hii ya gari inaenda kwa mchezaji gani?
Yeah. No, hapana, nimesema hii si zawadi ya gari. Huu ni utaratibu ambao tunatoa comfortability kwa wachezaji wetu. Swala la gari ni swala ambalo kwa sasa hivi kwa wachezaji si swala ambalo ni swala la tunasema la umuhimu, necessity. Baada ya mechi mchezaji anahitaji kufanya mambo yake ya kawaida, anahitaji kwenda shopping, anahitaji kuzunguka huku na kule. Kwa hiyo ni vyema mchezaji akawa na usafiri wake ambayo inatengeneza privacy kwake pia.
Manake kwenye hili kama lengo ni kuwasaidia wachezaji, manake mtafanya kwa wachezaji wote wa Simba.
Tutafanya kwa wachezaji kadri mkataba wetu unavyoruhusu, kwa sababu tuko na mkataba wa Simba. Kama nilivyosema, next week tutatoa tena kwa wachezaji wengine watatu, nadhani wale wengine wa kigeni, si ndio? Kina Libasse Gueye, Anisa Ora pamoja na goalkeeper tutakuja kuwapa. Then tutakuja tena tutawapa wengine.
Lakini mkataba haujaidhinisha kwamba ni idadi ya wachezaji wangapi ambao mna jukumu la kuwapa zawadi ya gari.
Mkataba unasema, ila siwezi kuzungumza hapa.
Lakini pia swali jingine,
Yeah.
pindi mchezaji anapokuwa anaondoka, gari itakuwa ni sehemu ya klabu au itakuwa ni mali ya mchezaji mwenyewe?
Yes. Gari ananunua JAYRUTTY, tukisha kabidhi inakuwa mali ya Simba.
Inakuwa mali ya Simba kwa maana mchezaji anapoondoka anaacha gari.
Mali ya Simba sio mchezaji.
Sasa nadhani hapo hizo ni internal contracting. Yeah.
Baada sasa ya kutoa magari haya kwa wachezaji ambayo yanapandisha thamani yao, thamani ya klabu kama ulivyosema, tutarajie lini kuona basi la klabu likija?
Yes. Yeah. Swali zuri. Nadhani hili limekuwa ni swali limeulizwa sana. Kama unanifuatilia na unafuatilia page yangu, juzi niliposti, si ndio? Niliweka gari aina ya Irizar, tumeshalinunua na lipo majini kwa sababu niliweka hadi document za usafirishaji, bill of lading. Sasa vitu vikiwa majini, si unajua siwezi kuvisemea, ila linakuja.
Kwa makadirio kama lini linatua?
Next month, next week.
Haiwezi kazi, mtaliona soon, very soon. Naogopa kusema yake mna capture sana, ila cha kuhakikishia kwamba gari lipo na tayari liko majini na linakuja na document nilishare, bill of lading.
Au baada ya Pasaka litakuwa mjini.
Litakula Pasaka Dar es Salaam.
Of course itakuwa
Baada ya kutua linawezekana Simba ikawa ndo klabu ambayo ina basi bora kabisa.
na imani hiyo. Yeah, sababu ni basi zuri, basi la gharama na ni basi nimenunua Europe, la Ulaya. Kwa hiyo ni vizuri. Yeah. Ni Irizar by the way. Scania Irizar. Nadhani mnajua ni very expensive.
Basi kweli.
Yeah. Kwa Simba wataenjoy, watakuwa na basi zuri.